Moto mkubwa uliosababishwa na shoti ya umeme imepelekea athari kubwa katika familia ya mzee Maskat Khalid Msham huko Shehia Mnarani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Akizungumza kwa masikitiko makubwa, mama mzazi wa familia hiyo Mariam Hamid Juma, mara baada ya kuona tukio hilo la moto katika nyumba yake, na hapa anasimulia tukio lilivyokuwa.
Tulikuwa kwa ule tokeo lilitokea saa 12 jioni. Tulikuwa tumekaa hapo mimi na watoto wangu pamoja na wajukuu zangu. Kwa bahati mtoto wangu mmoja anaandikisha wanawe kazi za skuli, anawafanyisha homework wanawe. Kwa bahati kufika pale sehemu ile pale, mama, mbona ndani kuna harufu? Harufu, nikamwambia harufu, harufu ni maarufu. Hebu njoo, hujasikia? Nikamwambia, nikatoka mbio, nikaacha mkoba, maana nilikuwa ndoka sana toka darasa. Nikaacha mkoba wangu pale, nikaja zangu mbio mpaka ndani, nikaja zangu ndani. Nafika pale harufu kweli. Harufu ya nini? Nikaenda nikausukuma ule mlango, nikausukuma, kusukuma ndio ulipotoka sasa ni shoti ile ya umeme. Ukaja ukatuvaa moshi moja kwa moja tena moto unaanza kuwaka juu kule. Kwa bahati ulipokuwa unawaka juu, kama Mungu mimi ndo nilikuwa nimekaa pale na watoto wangu na wajukuu zangu. Nikakimbia mbio nyuma, kuna mwanangu mmoja alikuwa anachoma maandazi, nikaenda nikamwambia Sadi, acha, kimbia mbio moto. Moto, nikazima jiko la gesi dogo, nilipozima jiko la gesi dogo nikai kukimbia nalo. Jamani moto moto moto, majirani zangu moto. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, hapa tunapokaa tunaishi tunapendana. Yaani ninapotokezea tatizo mnakuwa wote kama ndugu mliotoka tumbo moja. Kwa hiyo tunakuwa sote tuko kitu kimoja. Wakaja walipokuja, mnakuja nazunguka kwa nyuma, moto ndani tayari ushenia moto ndani. Sasa moja kwa moja nilipotoka huko ndani nikaja nikakimbilia main switch nikazima. Nilipozima main switch nataka kuingia chumbani, hamuingiliki tena tayari. Nikabeba wajukuu zangu na mwanangu yule wa kwanza alikuwa mtoto wangu wa mwanzo, mbio, yeye anafanya kazi benki. Akachukua watoto wale waliochukua watoto, nikamwambia kimbia na watoto. Toka na watoto mbio. Nenda zako kwa halo daula, kakae na watoto, kapeleke watoto. Usije nao huku. Basi wakaja majirani, nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, wakaanza kuchota maji kwenye hozi hapo, wakanamwaga, lakini moto haukukubali tena kwa sababu moto ushakuwa mkubwa. Tukapigia, tukachukua hatua tulofuata, tukapigia hatua kituo cha polisi fire, na kituo cha polisi tukawapa hizi habari. Fire kwa bahati wakaja, walipokuja tena ndio najua kwa pamoja, wakaja majirani zangu wakanisaidia hapa, tukawa tunasaidiana, lakini haikushindikana tena kuja fire. Wamefanya kazi jeshi la polisi fire. Si haba, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini moto ulikuwa mkubwa sana. Na tangu saa 12 fire anafika kama saa 1 ile. Si unajua tena njia zetu, na sasa hivi mambo ya barabarani kwa foleni ni kubwa, huwezi kulaumu. Ushanifahamu. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Nashukuru Mwenyezi Mungu, si watoe shukrani, nashukuru sana tu. Wamejitahidi vya kutosha, lakini moto ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo tumetoka, lakini hatukutoka na chochote. Tumetoka kama hivi unavyoniona babangu. Ndo hivi hivi na wanangu wote na wajukuu zangu wote ndio hivyo, hawana mabuku, yaani hawana chochote. Moto ulikuwa mkubwa sana. Inafika saa 5 ile. Alipokisha kumaliza pale, kwa bahati tena ndio unaendelea kidogo kidogo siku ya pili mpaka siku ya pili. Lakini ile ndo wale wakizima wale sio ndo wanakuwa wanatia dawa zao. Wakatuambia sasa hivi tena wakati tushatia maji na ana dawa utakuwa tena haupasi ule wa kwenda juu moja kwa moja. Kwa hiyo mkawa mnawaka ndani tu kidogo kidogo. Siku ya pili yake tena alfajiri pana watu tena wakaja, unajua vijana, na ndio vile nakaa nao vizuri, tunaishi vizuri. Wakaja tukaendelea tena na kuzima tena jana mpaka saa 5 ile tukawa tumemaliza, alhamdulillah rabbil alamin. Hatukupata kutoka na chochote, hatukupata kwenda kuchakuriwa chakuriwa ile makabati kama vile toka kanga zishavurugika vurugika. Tulipata kama ni vipande vya pesa, kuna pesa nyingine zifungama hivi zipo, ushanifahamu. Tulipata pata vipande, nikapata na pesa nyingine zile katika, unajua mambo yetu si wanawake tunakuwa tunapenda kuzonga nguo kwenye pesa kwenye kanga. Nikaja nikasikuta kama 100,000 ikakotwa, nikakuta na pete ya dhahabu moja imepatikana, pete ya dhahabu moja. Jana iliyokotwa pete ya dhahabu moja, leo tumepatikana pete ya dhahabu moja, jana pete ya dhahabu moja na kidani cha dhahabu kimoja, leo pete ya dhahabu moja. Kwa hiyo vingine vya dhahabu kwa kweli havikupatikana, wala pesa hazikupatikana.
Aisha Maskat Khalid ni mtoto katika familia hiyo na ndiye wa mwanzo kuliona tukio hilo. Anaelezea hatua alizochukua baada ya kuona moto huo.
Nilipokuwa narudi na safari zangu, nikaingia ndani, nikaacha mkoba, nikaenda zangu chooni. Kwenda zangu chooni nikanasikia harufu ya moshi. Nilipokuwa nasikia harufu ya moshi nikatoka. Nilivyotoka nikaona moshi. Kuna moshi nikaenda zangu jikoni, nikaona jikoni hakuna kitu kinachoungua. Nikaenda zangu chumbani, nikaona moshi, nikaita mama, nilipomuita mama Akaja tukafungua mlango ndo tukaona moto, tukatoka nje. Yaani ulikuwa ushawaka, ni jumba kizima kishawaka. Ule moshi tu ndo ulikuwa unatokea huku sasa nje.
Nao mashuhuda na majirani wa eneo hilo hawakuwa nyuma katika kutoa msaada wao, na hapa wanaeleza namna alivyosaidia familia hiyo.
Nilikuwepo chuoni, narudi chuoni na kuta watu wengi wamezongea. Alafu nikaanza kuwauliza watu. Kwa hiyo watu nyumbani wakaanza kutoa vitu kwa ajili ya kuogopa kuhusu moto pia utakuja kurukia nyumbani kwetu.
Na nyumbani kwenu kulipata athari yoyote na moto huu?
Ehe. Kuliwaka tenki moto na watu wakaanza kuzongea, wakachukua hatua ya kurushia maji lile tenki ili izuie kuungua nyumba. Kulikuwa kuko kwa hatari mbaya kwa sababu kulikuwa kushaanza juu kote kuungua moto. Naomba kama wale wenye nguo zilikuwa haziwafai waje kuwaletea hawa watoto wenzetu.
Wakati wa kuwaka tukio mimi nilikuwa jikoni. Jikoni nilikuwa napika. Tuligundua kwa ishara ya moshi. Tuliona kama moshi kunanuka ndani, ndio tukainuka kuanza kutafuta hilo eneo ambalo limefanyika tukio.
Lakini athari ya kuungua nyumba haikuanzia kwako ulipokuwa unapika?
Kuanzia kwangu, ulianzia chumbani. Tulichukua hatua ya kutoka nje na kutoa gesi nje ili kuepusha hatari zaidi.
Hili tukio kiukweli limenigusa katika huzuni kubwa sana, na wakati huu ambao tuliokuwa nao ni wakati mgumu sana, kwa ni wape pole ambao wenye kufikwa na hili tatizo. Hili tatizo halikumfika yeye, limetufika sote, limegusa jamii nzima. Ukiangalia kwamba familia inamtegemea katika hali tofauti, na hili tukio ni la kutisha kiukweli. Kiukweli ni tukio ambalo la kusikitisha. Mpaka sasa hivi akili yangu mimi mwenyewe nahisi kama ndo mimi ndo lilonigusa, yani lilonifika hili swala. Kwanza baada ya kusha kulipokea hili swala, kiukweli nimefanya jitihada za kwanza, nimepata changamoto mimi mwenyewe, alafu vile vile nimepata kuuliza watu tofauti kupata kujua uhakika wa hili swala. Nimepata kuuliza na kiukweli nimepokea taarifa ambayo iko sahihi. Wito wangu katika jamii, kiukweli kwanza tuwe na hadhari na vitu ambavyo hususan vya umeme. Kwanza tuwe na taaluma nayo, yani tuwe na elimu nayo, tuvisomee hivi vitu, sio kwa tusibahatishe tu kwamba hichi kinatumika hivi. Yani tusiwe na uelewa mdogo, yani tujifunze hivi vitu kuvielewa kiundani zaidi na matumizi yake, na tupate kujua njia ya sahihi ya kuweza kuvitumia hivi vitu.
Sheha wa shehia Mnarani, Ramadhan Abdallah Rajab, amekiri kutokea kwa tukio hilo katika shehia yake kama anavyoeleza.
Juzi kunako tarehe 8 kunako saa 12 kama na nusu nilipata ripoti ya kwamba au habari kwamba kuna nyumba inaungua, na pale pale baada ya kupata ile habari nikauliza ni wapi, nikafahamishwa. Basi nilifika kwa muda mdogo tu ule ambao nilipata ripoti, nikafika katika eneo hili na kweli nikakuta mazingira ambayo yapo hapa ni nyumba inaungua na moto ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini kwa bahati nzuri nasema kwamba Wasamaria walikuwa hapa walijaribu kuitafuta ile namba ya emergency ile ya wazima moto na waliipata, na zima moto nao taarifa hiyo waliipata na walikuja. Baada ya mimi nafika na ile gari la zima moto nalo si muda mrefu nalo likawasili. Kazi ya kuzima ilianza kwa jitihada kubwa, walijitahidi, lakini unajua moto ulikuwa ni mkubwa, ulikuwa ushashika kasi. Lakini pamoja na wananchi walijitahidi sana kushirikiana na hii hali mpaka tunasema kwamba mwisho wake na huu moto nao ukawa umewezekana na kuzimwa, lakini hali ya nyumba ndo kama tunavyoiona, vitu vyote ndani vimeteketea. Moto ulikuwa ni mkubwa, moto ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba inasikitisha. Moto ulikuwa ni mkubwa, maana nikisema mkubwa na masikitiko hayo ninasikitika, basi uieleweke kwamba ulikuwa ni mkubwa. Familia moja tu hii ni Abi Mariamu Maskati ambaye mumewe hayupo kwa hivi sasa, yuko nje ya nchi, na ndio wewe Maskati mwenyewe.
Kwa hiyo waliobaki ni yeye na watoto wake, watu 11 wamo ndani ya nyumba hii. Lakini cha kushukuru kwamba watu wote walitoka salama, hakuna aliyeumia na hakuna aliyefariki. Mungu katujalia hilo, tunashukuru. Ila vitu vya ndani viliteketea. Ndio kama unavyoona pale, kuna pikipiki pale imeungua, kulikuwa na pesa taslimu humu ndani zimeungua, nguo za vitu vya ndani vyote vimeungua, mafriji mawili yameungua, kuna mahita yale ya kila mama anafanya fanya mambo ya mikate, maoven yale yameungua. Maana tukisema kwa lugha ya kwamba vimeungua vimeungua vyote, tuseme vilikuwa ndani vimeungua. Tulikuwa wananchi wanahusika. Waliniita wakanambia wanataka kufanya hilo jambo, nikamwambia ni vizuri, nyinyi kama mmeshaliona basi lifanyeni, na inshallah mtapofikia na minimo katika hilo, halafu tutakuja kukaa tutazama nini tulichofanya. Hidayah japo ndogo, lakini ukiwa umeitoa basi mwenye kupokea anaweza kashukuru kuliko hata yule mwenye nyingi asitoe. Wito niseme mimi, wito wangu ni utoe kwa jamii, sio kwa serikali. Maana mimi serikali yenyewe ndo mie. Sasa ni utoe kwa jamii. Ila kwanza jamii inatakiwa kwanza iende na wakati huu tulionao. Kivipi? La kwanza, tumepewa namba zile za emergency inapotokea hatari kama za moto hizi au hatari za kuzama watu katika visima, mashimo. Basi inatakiwa kwanza wazijue zile namba husika ambazo zinatakiwa wao wazipige ili ipatikane ile huduma kwa haraka. Kwa maana hiyo, zile namba kama hawazijui, wakija kwetu sisi tutawapa. Ni 114 ile ya watu wazima moto, unapiga tena bure wala hulipii, inakupokea, unajibu, unaeleza, wanafika katika sehemu husika kwa wakati husika. Lakini la pili niseme kama mimi, la pili, tizama hapa mazingira yalivyo hizi nyumba. Si unaona zimekaa kwa mstari, ziko line, zimepangika, ziko sawa, si ndio? Sasa hii ilisaidia mpaka ile gari la zimamoto likafika chini ya nyumba hii. Lakini kwa wale ambao tunakuwa pengine wakaidi wa kufuata utaratibu wa ujenzi, ukiambiwa hapa acha kidogo, yani basi usiwe mkaidi. Tujue kwamba haya yanaweza kutokea si mtaa huu, mtaa yote.